Wananchi, asalamu alaikum. Samahani kwa kutoshiriki jana na leo nimechelewa. Tulikuwa kumwangalia Mheshimiwa Lissu. Niwaambieni aliyoyasema, kitendo cha kuwapa CCM kura tarehe 26 ni kukubaliana na wale watesi wetu walichomfanya pale kitandani. Kitendo cha kuwapa CCM kura tarehe 26 ni kukubaliana na gharama za uchaguzi ambazo zimeingiwa za shilingi milioni 200 kwa kila kata, ambazo ni sawasawa na madarasa 10, ambazo ni sawasawa na zahanati 4, ambazo ni sawasawa na magari ya kubeba wagonjwa 4, ambazo ni sawasawa na kilomita 3 za lami. Kama fedha hizo zingewekezwa Murieti kwa ajili ya maendeleo, wala leo watu wa Murieti wasingekuwa na jambo la kusema. Lakini CCM wameona busara ni kumlipia mahari Credo, alafu wakaona turudie uchaguzi, fedha za walipa kodi zitumike. Tuwaambieni, walipomlipia Credo mahari waende wakatafute pa kumuolea, lakini hapa Murieti tumeshaamua biashara hizo hatuna. Na narudia kusema, muda sio rafiki, tutaendelea kusema wakati mwingine. Namfahamu Simon, nimefanya kazi na Simon miaka 10, nikiwa mwenyekiti wa vijana, alikuwa katibu wa vijana wakati ya Terrat. Nikiwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa, alikuwa katibu wa CCM wa kata hii. Ninamfahamu, ni mwadilifu, mcha Mungu, mtu mkweli. So, utaongea baada yangu. Yes, nikiongea unafuata, weka mkono wa kulia. Sema mimi Simon Moses na hapa mbele ya wakazi wa Murieti nitakuwa mtiifu mbele yao, nitatimiza yale yote yanayompendeza Mungu na chama changu,
Mimi Simon Moses na hapa mbele ya wakazi wa Murieti nitakuwa mtiifu mbele yao, nitatimiza yale yote yanayompendeza Mungu na wanachama wenzangu,
nitatimiza yale yote yanayompendeza Mungu na chama changu,
nitatimiza yote yanayompendeza Mungu na wanachama na chama changu,
nitatimiza yale yote yanayopenda wananchi wangu.
nitatimiza yale yote wanayopenda wananchi wangu.
Nikienda kinyume na maneno haya,
Nikienda kinyume na maneno haya,
Mwenyezi Mungu unaijua adhabu yangu.
Mwenyezi Mungu unaijua adhabu yangu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kwani tumemlazimisha kusema? Si amesema mwenyewe. Narudia kusema, ukikosea katika hayo niliyosema, Mwenyezi Mungu sio mjomba wako. Watu hao wanataka mapenzi, wanataka imani, wanataka uchapakazi. Watu wa Murieti wakilia, utalia nao. Watu wa Murieti wakifurahi, unafurahi nao. Watu wa Murieti wakiteseka, utateseka nao, ukiwa jina la mwisho, suluhisho la mwisho. Na lile ambalo litakushinda, rudi hapa waambie hili limenishinda. Usibaki ukimbilia rohoni, watamwisho wa siku hawatakuelewa. Tumeelewana? Niwaambieni wote, msiumie haya magumu yanayotupata, kwa sababu serikali ya CCM sasa imeamua kwamba upinzani ni dhambi, na sisi tunawaambia kwa Mungu wanaoishi tutawadhihirishia kwamba tunafanya yale yanayompendeza yeye. Msione kwamba Lino amekamatwa, msifikirie Lema anatafutwa, msiangalie wengine wanapigwa. Fikirieni kuna ambao hawaonekani, wala kama ni maiti hatujui, kina Ben Saanane hatujui, Mheshimiwa Lissu yuko kitandani atapona lini? Niwaambieni bado mengine magumu yatatukuta, lakini tunakwenda kuyakana mauti, tunakwenda kuyakataa mauti. Sisi pamoja na vizazi vyetu na hata na vizazi vyao vitafaidika na yale mazuri ambayo tunaenda kuyafanya. Narudieni kuambia, tarehe 26 ukienda kupiga kura yako, nenda kachagua imani, nenda kachagua utulivu, nenda kachagua maendeleo, nenda kamchagua Moses, nenda kaiamini Chadema. Baada ya kusema hayo, muda si rafiki, weka mkono mtu gani, weka. Nikisema bwana, unapanda nayo kama upepo hivyo, au sio? Twende wote.